للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي، وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana katika swala hii ya alfajiri, na kama tunavyozungumza mara kwa mara, hii ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa amtakaye katika waja wake, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa usingizi mzuri ukalala, na akakupa ilhamu na akakupa uwezo na nguvu, ukaweza ukaja ukaswali salatul fajri kwa jamaa msikitini. Hii ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, kwa sababu kipindi hichi kuna wengine ambao bado wamelala, kuna wengine ambao ndio sasa wavuta mashuka yao ili usingizi baupate kwa uzuri zaidi. Basi tusemeni alhamdulillah, tumshukuruni Mwenyezi Mungu na tumuombeni Mwenyezi Mungu asitukoseshe neema hii, atujalie kila siku tuwe ni watu wenye kuipata salatul fajri kwa jamaa na swala nyinginezo. Leo ndugu zangu Waislamu, katika swala, katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutazungumza mambo mawili. Tutazungumza swala za usiku. Je, Mtume alikuwa akiswali rakaa ngapi? Kisha tutamaliza na masala ya witri. Je, witri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa namna gani? Wanazuoni wamekhalifiana kwa Mtume, wamekubaliana kwetu sisi. Kwetu sisi ummatu Muhammad wamekubaliana wanazuoni kuwa swala za usiku, tahajjudi au qiyamul laili, wamekubaliana kwamba si lazima. Wanazuoni wote wamekubaliana kuwa swala za usiku sisi si lazima tuswali. Wametofautiana katika witri, na tutakuja kueleza tukianza masala ya witri. Wametofautiana katika witri. Je, witri ni lazima au si lazima? Lakini wanazuoni wamekhalifiana kwa Bwana Mtume Muhammad. Je, swala za usiku kwa Mtume zilikuwa ni lazima au zilikuwa ni kujitolea, ni tatawu'i kama ilivyo kwetu sisi? Nimetangulia kusema Wamekubaliana wanazuoni wote kuwa swala za usiku kwetu sisi ni sunna. Wametofautiana katika witri na tutakuja kueleza. Lakini wanazuoni hao hao wametofautiana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, swala za usiku kwake yeye Mtume zilikuwa ni lazima au si lazima? Ni kipi kilichowapelekea wakatofautiana? Wametofautiana kwa sababu ya aya moja peke yake ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume katika Suratul Isra, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wamekhalifiana katika hii aya, na katika aya nzima wamekhalifiana mahali pamoja tu. Wamekhalifiana katika hili neno nafilatan laka. Je, hii nafilatan laka tafsiri yake ni nini? Wale waliosema ya kuwa swala za usiku kwa Bwana Mtume Muhammad ilikuwa si lazima, ilikuwa ni kujitolea, ilikuwa ni sunna mathalan, wao msimamo wao wamesema, wamefasiri nafilatan laka ni sunna kwako wewe, ni kujitolea kwako wewe, ni tatawu'i kwako wewe. Wakashikilia msimamo ya kuwa maadamu ni kujitolea, basi hata Mtume sallallahu alayhi wasallam swala za usiku kwake yeye ilikuwa si lazima. Wale walioshikilia msimamo ya kwamba swala za usiku zilikuwa ni lazima kwa Bwana Mtume asimame, wao wamefasiri nafilatan laka, wamesema nafila ni aziada, nafilatan laka ni aziada, lakini ile fatahajjad wameifanya kwamba ni amri ya lazima, ni al-amru alwujubi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nafilatan wameifanya ni ziada ala alfardhi, lakini Mtume Muhammad ni lazima asimame aswali. Kisha aya hii wakaichanganya na aya nyingine mbili. Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila, wakasema qumil laila ni Mwenyezi Mungu vile vile amwamrisha Mtume Muhammad usiku asimame aswali. Namna itakavyokuwa, ndugu zangu, nimetanguliza na haya ambayo tumeyatanguliza ili tufahamiane katika mambo mawili. Tufahamiane kwamba tunapoizungumza swala ya usiku kwa Bwana Mtume Muhammad alivyokuwa akifanya, twazungumza kwamba kuna wanaoona ni lazima Mtume aswali usiku, kuna wanaoona si lazima. Dalili tumewaeleza. Na tukizungumza swala za usiku kwetu sisi, twazungumza ya kwamba wamekubaliana wanazuoni wote kwamba kwetu sisi swala za usiku ni sunna tuswali, na wala haikuwa ni lazima kama ilivyokuwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa rai ya baadhi ya wanazuoni. Sasa ndugu zangu, je, muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swala za usiku alikuwa akiswali rakaa ngapi na alikuwa akiziswali vipi? Mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala za usiku zilikuwa ni rakaa 11. Huu ndio mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rakaa zake usiku zilikuwa ni 11. Hadithi maarufu aliyoipokea Mama Aisha ambayo tuliitaja jana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha asema hakuzidisha ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani usiku ila ni rakaa ngapi? 11. Lakini hapa hadithi za swala za Mtume usiku tumezipokea kwa njia mbili. Tumezipokea kwa njia ya Mama Aisha na tumezipokea kwa njia ya Abdullahi ibn Abbas. Hawa maswahaba wawili ukizisoma hadithi utaona kidogo kuna kama kitu kitakutatiza. Kitu gani? Kwa mfano, Zisome hizo hadithi katika Zadul Maad ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, zisome hizo hadithi katika Majmui ya Imam an-Nawawi. Kidogo waweza ukaona ni kama za kutatiza. Kwa namna gani? Kwa sababu hadithi nyingine zasema Mtume alikuwa akiswali rakaa 11 usiku. Hadithi nyingine zasema alikuwa akiswali rakaa 13. Tushike ipi kati ya hizi? Tushike ya 11, tushike ya 13. Al-Imam an-Nawawi katika Majmui amezifanyia tafsiri, akasema rakaa 11 Mtume alikuwa akiswali, kisha zile mbili zilizoongezeka ni zile rakaa mbili za alfajiri ambazo mwakumbuka tulizitaja juzi, tukasema Muislamu hafai kuzikosa kabisa. Aweza Muislamu sunna zote zikampita, lakini rakaa mbili za alfajiri baada ya muadhini wa pili asizikose. Sasa wanazuoni wasema Mama Aisha na Abdullah ibn Abbas walipohesabu rakaa 13 katika swala za usiku za Bwana Mtume Muhammad, walihesabu 11 kisha wakazichanganya na zile mbili ambazo ni za rakaa mbili ya alfajiri, na ndiyo maana zikafika ngapi? 13. Lakini fil haqiqa rakaa alizokuwa akiswali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na muongozo wake ilikuwa ni rakaa 11. Rakaa hizi 11 Mtume alikuwa akiswali namna gani? Kuna baadhi ya akwali, soma katika Zadul Maadi ya al-Imam Ibn al-Qayyim. Wengine wasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali rakaa mbili mbili. Rakaa mbili mbili maana yake rakaa mbili yuwapesa salamu, yuwasimama, rakaa mbili tena yuwapesa salamu, namna hiyo hiyo mpaka ifike ile ya mwisho aiswali moja ambayo ni witri. Wengine, na hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, hii ni hadithi ya Bwana Mtume. Mtume Muhammad aliposema kama alivyopokea Abdullah ibn Umar, Mtume asema salatu laili mathna mathna, swala za usiku ni rakaa mbili mbili. Fa idha raaita anna subha tudrikuka faautir biwahidatin, ukiona asubuhi ya kupata, Mtume asema swali moja ufunge. Kwa hivyo swali mbili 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 mbili, ukiona imbakia moja sasa funga, na ukiona alfajiri imekaribia funga swala zako na rakaa moja. Kwa hivyo katika njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wenyewe wasema katika mwongozo alikuwa akiswali mbili mbili. Wengine katika wanazuoni wasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali rakaa 8 mfululizo. Mfululizo namaanisha salamu ni moja. Rakaa 8 akisimama ni kusimama na kuketi, ni kusimama na kuketi mpaka zimalizike 8. Zikimalizika 8, zile zitakazobakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili zitimie 11, zile zilizobakia alikuwa akiziswali kwa pamoja. Yeye Mtume alikuwa kwa ufupi hupiga salamu mara mbili, kwa kauli hii ya pili ya wanazuoni. Yeye Mtume alikuwa akisimama akiswali mpaka zikimalizika 8, Mtume akisema salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam husimama akaswali rakaa ngapi? Rakaa 3. Hizi rakaa 3 tutakuja kuzieleza nazo ambazo ni witri. Je, alikuwa akiziswali kama magharibi au alikuwa akizigawanya? Ndio mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad ukisoma katika vitabu. Hadithi nyingine, na haya yote yamo katika Zadul Maad. Hadithi nyingine zathibitisha ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam zile za mwisho zilikuwa zikiwa ngapi? Zikiwa 5. Badala ya kuwa 3 zilikuwa zikiwa ngapi? Zikiwa 5. Namna itakavyokuwa ndugu zangu, hivi ndivyo namna Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi alikuwa akiziswali swala za usiku, imma rakaa mbili mbili Au Mtume akiswali 8, 3 akiziswali peke yake, au Mtume akiswali 6 kwa pamoja, kisha zitakazobakia Mtume akiziswali kwa njia ya witri kwa salamu moja. Na hii ni hadithi ya Mama Aisha. Mama Aisha asema kana yusalli min al-layli 13 rak'atan wa yutiru min dhalika bi khamsin yajlisu fil akhirati wa yusallim. Alikuwa akiswali 13. Tumeeleza 13 hii ilikuwa namna gani. Mama Aisha asema na alikuwa witiri yake Mtume ni rakaa 5, na katika hizo rakaa 5 alikuwa akipiga salamu moja. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa, ndugu zangu Waislamu, akiswali namna hii kama namna tulivyozungumza. Swali ambalo kwamba litakuja ili tuingie katika masala ya witri. Tumesema mwongozo wa Mtume Ramadhani na nje ya Ramadhani alikuwa akiswali rakaa 11. Je, mtu akiamua kuzidisha, mtu akiamua kuongeza, mtu yotaka aswali kwa mfano rakaa 100, yuruhusiwa? Naam. Ukisoma katika vitabu yaruhusiwa. Ukisoma katika Majmua ya Imamu Nawawi asema walahu an yazida fayaj'alaha rak'ataini au thalathan au ashran au mi'atan au alfan au ghaira dhalik. Mtu aweza akazidisha katika hizi rakaa 11, waweza ukazidisha ukafika 100, waweza ukazidisha ukafika hata 1000 au zaidi ya 1000. Ni ile nishati yako na namna unavyojisikia wewe mwenyewe kuswali swala za usiku. Je, kupunguza? Mathalan, Mtume alikuwa akiswali 11, mimi sina uwezo wa kuswali 11, nataka niswali 3 tu, au nataka niswali 5, au nataka niswali 7, au nataka niswali 9. Je, muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yawezekana kupunguza? Naam, yawezekana kupunguza, lakini muhimu ile idadi ni ya witri. Waweza ukaswali 9, waweza ukaswali 7, waweza ukaswali 5, waweza ukaswali 3. Na ikiwa pengine mwenyewe huna nishati, wataka kutekeleza tu sunna ya Mtume Muhammad, hata moja pia waweza ukaswali moja tu. Yani ukalala, ukiamka usiku mathalan kabla ya alfajiri ukasimama ukaswali rakaa moja kisha ukaenda zako. Na ndio hadithi iliyopokewa kuwa Abdullahi Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Hadithi imepokewa kuwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu usiku aliingia msikitini akaswali tu rakaa moja kisha akatoka. Kuna bwana akamuona akamwambia, ya amira almu'minin, innama sallaita rak'atan, ya amira almu'minin, unsali rakaa moja tu kisha ukatoka, mambo gani haya? Sayyidina Umar ibn al-Khattab akamwambia, innama hiya tatawwu'un, hii swala niliyoswali sasa ni ya kujitolea. Faman shaa zada wa man shaa naqasa, anayetaka azidishe. Mimi swali moja, anayetaka kuswali zaidi ya moja aswali. Wa man shaa naqasa, na yule ambaye kwamba yuwataka kupunguza pia anayo khiari ya kupunguza. Hizi ndugu zangu ndiyo rakaa alizokuwa akiswali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika swala za usiku. Twende katika witri. Witri ni kitu kimoja, au kwa lugha nyingine witri ni hisabu isiyogawanyika, na ndio ile aya Mwenyezi Mungu aliposema walfajri wa layalin ashrin washaf'i walwatri. Waweza ukasema watri, waweza ukasema witri, bifathi alwawi wa bikasri alwawi. Lakini shaf'i ni hisabu inayogawanyika mara mbili, 4 au 2, 4, 6, 8, 10 na kwenda mbele. Hesabu yoyote ambayo yagawanyika mara mbili yaitwa shaf'i katika lugha ya Kiarabu. Hesabu yoyote ambayo haigawanyiki mara mbili kwa lugha ya Kiarabu yaitwa watri au yaitwa witri.
Kwa hivyo Mtume katika swala za usiku alikuwa akiswali Shafi'i, kisha akimaliza na watri au witri, maana yake akimaliza na hisabu ambayo haigawanyiki. Witri ina umuhimu gani katika Uislamu? Mtume ametuambia nini kuhusu witri? Kama kuna swala ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameihimiza mno watu wasiache, ni swala ya witri. Hadithi mbalimbali, miongoni mwa hadithi ni hadithi iliyopokewa na al-Imamu Ali karramallahu ta'ala wajha, kwamba Mtume Muhammad amesema, ya ahla al-Qur'ani autiru, enyi watu wa Qur'ani swalini witri, fa inna Allaha witrun yuhibbul witra, Mwenyezi Mungu hagawanyiki, Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mwenyezi Mungu yuipenda witri. Hadithi imo katika Sunani ya Abi Daudi na Tirmidhi na al-Imam An-Nasai na wengineo. Hadithi nyingine ni hadithi iliyopokewa na Buraida katika masahaba wa Bwana Mtume kwamba Mtume asema sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, asema alwitru haqqun faman lam yutir falaysa minna. Alwitru haqqun faman lam yutir falaysa minna. Alwitru haqqun faman lam yutir falaysa minna. Mtume asema mara tatu. Mtume asema witri ni haki. Mtu ambaye atalala usiku mzima asiswali witri, Mtume asema si katika sisi. Kisha Mtume akarejelea tena, na Mtume halirejelei neno hilo kwa hilo, ila lile neno lina umuhimu wake. Mtume akasema tena mara ya pili, witri ni haki, ambaye hakuswali witri si katika sisi. Kisha Mtume akasema tena mara ya tatu, witri ni haki, ambaye hakuswali witri si katika sisi. Hadithi ameipokea al-Imamu Abu Daud. Hadithi zote hizi ndugu zangu Waislamu zatuonyesha umuhimu wa mtu kusimama usiku aswali witri. Hadithi nyingine ya Sayyiduna Abdullah ibn Umar, Mtume Muhammad yasema, ij'alu akhira salatikum bil-laili witra, jaalieni swala yenu ya mwisho usiku iwe ni witri. Swala yako ya mwisho usiku jaalia iwe ni witri. Hadithi nyingine Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, Mtume asema autiru qabla an tusbihu, swaleni witri kabla hamuja pambazukiwa. Hadithi zote ndugu zangu zathibitisha umuhimu wa mtu kuswali witri na dharura yake. Na ndiyo kisoma katika hadithi nyingine ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisimama usiku akiswali. Mama Aisha asema kana Rasulullahi yusalli min al-layli, Mtume huswali usiku, huswali akaswali kama tulivyotangulia kuzungumza rakaa zake 11. Mama Aisha asema fa idha autara, Mtume akimaliza kuswali witri yake yeye humwamsha Mama Aisha, humwamsha kumi ya Aisha, faautiri, simama Aisha ufanye witri. Kwa hivyo Mtume Muhammad atamwacha mkewe alale, kisha ikifika ule wakati Mtume amaliza witri yake baada alfajiri kidogo, Mtume humwamrisha mkewe na yeye akasimama, asiswali qiyamu layli, si tatizo, lakini aipate ile witri, kwa sababu Muislamu kulala bila ya kupata witri si katika mambo yaliyokuwa yakimfurahisha mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ndipo hapa ndugu zangu Waislamu, wanazuoni wakatofautiana, je, witri ni lazima au si lazima? Jumhurul ulama, jumhur ya wanazuoni ni kuwa witri si lazima, lakini ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyokokotezwa. Ukiambiwa sunna iliyokokotezwa manake yakaribia kuwa lazima, lakini haikuwa lazima. Ni sunna ambayo Muislamu hafai kuiacha, ndio maana ya sunnatun muakkada. Ni sunna ambayo ni aibu, ni aibu Mtu anayejinasibisha kwamba mimi ni Muislamu, mtu anayejinasibisha kuwa mimi ni mfuasi wa Mtume Muhammad, kisha akashindwa kuswali nini? Witri. Hii ndiyo maana ya sunnatun muakkada. Jumhurul ulama min almalikiya washafiiya walhanabila, madhhab ya Imam Maliki, madhhab ya Shafi'i, madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal, wote wamekubaliana kuwa witri ni sunna. Madhhab ya al-Imam al-A'zam Abu Hanifa ndiye aliyekwenda kwamba witri kwake yeye ni lazima, pamoja na kwamba ukisoma katika majmui ya al-Imam Nawawi asema wanafunzi wake ambaye ni Abu Yusuf al-Qadhi na Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani walimkhalifu shekhe lao katika witri kwamba ni lazima, na wao wakamili katika kaulul jumhur kwamba witri ni sunna, lakini wanazuoni wengi, bali tunaweza tukasema ni karibu wote, wamekubaliana kwamba witri ni sunna, lakini wamekubaliana kuwa ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyokokotezwa. Anayetaka katika mwongozo wa Mtume, anayetaka aswali witri rakaa tano kama tulivyotangulia kuzungumza, anayetaka aswali witri rakaa tatu, anayetaka aswali witri rakaa moja. Katika mwongozo wa Mtume, hii ni hadithi imepokewa na Sayyiduna Abu Ayyub al-Ansari kwamba Mtume asema alwitru haqqun wa laysa biwajibin faman ahabba an yutira bi khamsin falyaf'al wa man ahabba an yutira bi thalathin falyaf'al wa man ahabba an yutira bi wahidatin falyaf'al. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hivi ndivyo namna alivyotufundisha. Lakini ndugu zangu, adna al-kamal, adna al-kamali, adna al-kamali twasema ni duni ya ukamilifu, yani hukushuka chini kabisa wala hukupanda juu, wewe uko kati na kati. Adna al-kamali, al-Imam Shirazi katika Muhadhab asema ni uswali rakaa tatu. Adna al-kamal, witri yako iwe ni rakaa tatu. Na akalluhu maana yake kidogo zaidi, kidogo zaidi, ile ya chini kabisa umeshindwa tatu, basi yasema waweza ukafanya pia rakaa moja na itakuwa imeswihi vile vile kuwa ni witri. Ukiswali rakaa tatu, ambayo tumesema rakaa tatu ni adna al-kamal, sunna na muongozo wa Bwana Mtume Muhammad kama alivyopokea Mama Aisha katika hadithi, ukiswali rakaa tatu waweza ukaiswali kama magharibi, manake ukapiga salamu mara moja, na waweza ukaiswali kama tulivyozoea kuswali, manake ukaiswali rakaa mbili ukapisa salamu kisha ukasimama ukaswali rakaa moja. Sunna ya Bwana Mtume Muhammad katika witri hizi rakaa tatu, rakaa ya kwanza ni usome sabbihisma rabbikal a'la, rakaa ya pili ni usome qul ya ayyuhal kafirun, kisha ile rakaa moja iliyobakia ni usome qul huwallahu ahad na almuawwidhatayn, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Na tumesema hii ni hadithi imepokewa na Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, na ndiyo hali ambayo Mtume Muhammad alayhi salam alikuwa akifanya. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ndio masala ya witri. Na witri ni haki ya mwanadamu mpaka aondoke duniani, mpaka afe. Kisha kuna witri ya nusu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo hii tulisema tutakuja kuizungumza mahali pake hasa. Kuna tofauti ndugu zangu, watu wengi twachanganya masala, wengi wetu huchanganya masala. Hizi rakaa 11 ambazo Mama Aisha amezizungumza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hazidishi katika Ramadhani na nje ya Ramadhani, ndiyo tarawehe. Misikiti mingine wao wamefanya tarawehe yao ni rakaa 11 na wametegemea hadithi hii. Lakini tukitegemea hadithi hii ya kwamba Mtume alikuwa hazidishi Ramadhani na nje ya Ramadhani, sasa tarawehe yapatikana Ramadhani peke yake, Je, nje ya Ramadhani ilikuwa tuiteje? Lakini fil haqiqa rakaa 11 ambayo twazizungumza si tarawehe. Tarawehe aliyeweka ni Sayyiduna Umar. Tarawehe haikuwekwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mtu akitaka asome katika vitabu mbalimbali atakwenda kuona tarawehe aliyeiweka ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, na alipoiweka Sayyiduna Umar ni rakaa 20. Rakaa 20, rakaa 4, kisha watu wafanya adhkari, wenye kusoma Qur'ani, wenye kufanya nini, watu wapumzika. Na ndio maana kuitwa tarawehe. At-tarawihu ni jamii, mufradi yake ni tarwihatun. Tarwihatun ni kipumziko. Kwa hivyo watu huswali 4 wakapumzika, 4 wakapumzika, 4. Ukisoma katika Al-Hadyu an-Nabawi Sahih ya Sheikh Muhammad Ali Sabuni asema watu huswali 4, kisha mtu aweza akaenda nyumbani akala, kwa lugha yetu tusema ni bembe, si ndio? Akaenda nyumbani akala bembe akapumzika kidogo, kisha akaja watu wakaswali tena 4 mpaka zikafika 20, watu wakamaliza na witri 3. Kwa hivyo tarawehe imewekwa na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Mtumi aliswalisha siku mbili. Aliswali siku ya kwanza, akaswali siku ya pili, kisha Mtume alipoona watu wameongezeka hakuswali tena. Haikuitwa tarawehe. Mtume hakuswali tena msikitini kutokea na watu mpaka ameondoka duniani. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab ndiye aliyepita msikitini wakati wa khilafa yake, akawaona watu msikitini wamekusanyika Ramadhani usiku, waswali kila mmoja peke yake peke yake. Akamwambia Sayyidina Ali, nataka niwakusanye hawa watu ala imamin wahidin, imamu mmoja. Ikawa imamu amechaguliwa na Ubay ibn Ka'b. Sayyidina Umar akamwambia utawaswalisha watu rakaa 20. Vipi mtu atakuja kusema kwamba tarawih imewekwa na Mtume Muhammad? Kisha vipi mtu hutuona sisi tunaoswali 20, hutuona sisi tumpotea? Hii ndio shida. Kuna watu akili zao ni kama zimefungwa hivi. Maadamu mimi nafanya hivi mwingine ampotee. Yaani kuna watu hutuona sisi tunaoswali rakaa 20 Ramadhani, hutuona sisi ndio ambao tumpotea, wakati sisi ndio tuko katika sunna. Tuko katika sunna kwa sababu twasema ikiwa nyinyi mwaswali swala za usiku 11, he wallah swalini rakaa 11, kwa sababu zikuja kwamba Ramadhani na isiyokuwa Ramadhani. Lakini ikiwa ni mahsusi ni tarawehe, basi jina tarawehe zimeanza wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Na ndio ukisoma utaona watu wa Madina, watu wa Makka tarawehe yao ilikuwa ni rakaa 20, na mpaka leo wale waliokwenda Makka Ramadhani wajua tarawehe yao ni rakaa 20. Sijui sasa ni wale kule ndio hawazipati au ni hawa huku kwetu ndio matatizo. Lakini ukienda Maka mpaka kesho tarawehe yao ni rakaa 20, kisha husimama usiku wa manane ndio watu wakapata kiamu leili zile rakaa 11 za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Watu wa Madina walikuwa wakiswali rakaa 36 tarawehe yao. Watu wa Madina tarawehe yao ilikuwa rakaa ngapi? 36. Kwa nini Maka waliswali 20, Madina wakaswali 36? Kwa sababu watu wa Madina, watu wa Maka wakiswali 4 walikuwa wakifanya tawafu, watu wakitufu al-Kaaba mara 7 kisha kuswali tena 4. Watu wa Madina wakaona ikiwa wale wametuzidi na tawafu, sisi tutawazidi na rakaa. Wale wakawa huswali 20 wakifanya tawafu, hawa ikawa huswali rakaa ngapi? 36. Na yote utayaona katika vitabu vinavyoelezea masala haya. Wanazuoni wamekubaliana katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad ni kwamba katika mwezi wa Ramadhani wanazuoni wamesema katika ile witri pia kadhalika kutakuwa na kunuti. Vile vile kunuti baada ya kuitadili katika ile rakaa ya mwisho, na kunuti yenyewe huletwa baada nisfi thani min Ramadhan, yani ikimalizika ile 15 ya kwanza, tukianza ile ya pili huwa kuendelea kunuti mpaka umalizike mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu watukufu wa Islam, katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wa leo, najihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu, tusiacheni swala za usiku.
Swala za usiku zina faida. Swala za usiku hujenga moyo. Wallahi, swala za usiku hujenga moyo. Na haya maneno ameyazungumza Ibn Taymiyyah kwamba mtu akiwa na mazoea ya kusimama usiku kuswali, Mwenyezi Mungu ule moyo wake huutia nuru, Mwenyezi Mungu ule moyo wake huujenga, imani yake ikawa thabit. Swala za usiku miongoni mwa faida zake hukupa haiba, hukupa utisho wa sura. Mtu akikuangalia akauona ule Uislamu katika sura yako. Kwa hiyo tusiziacheni swala za usiku. Ikiwa ndugu zangu, namalizia, ikiwa huwezi kusimama usiku, ni mtu una usingizi mwingi, basi fanya kama namna walivyotufundisha wanazuoni. Baada salatul ishai, ukishakupiga baadhi yako, haujaondoka msikitini, simama uswali rakaa utakazoweza. Swali ni rakaa tatu, swali ni rakaa ngapi, swali umalize na moja witri baada salatul ishai. Kisha ukiondoka nenda ukalale, amka mwadhini wa pili uje uswali alfajiri. Lakini itakuwa wewe baada salati al-ishai umeswali rakaa zako zile ambazo Mwenyezi Mungu amekuwafikia na umefunga na witri. Mwenyezi Mungu amekujalia unayo nguvu ya kusimama usiku saa 9 usiku, saa 10 kamili, kabla ya adhana ya pili alfajiri. Mungu amekupa nguvu hiyo, basi ni bora zaidi ile swala ya usiku ukiichelewesha, ukiipeleka hiyo saa 9 na saa 10, kwa sababu ndio wakati kama tulivyozungumza za nyuma, ndio wakati zile atanazulatu rahmaniya, zile rehma za Mwenyezi Mungu huwa zashuka zikiwauliza waja, hal min mustaghfirin, hal min taibin, hal hal hal. Kipindi kile rehma za Mwenyezi Mungu ziko karibu na waja. Kwa hivyo tuinuke wakati kama ule tumuombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu inshallah atupe taufiki. Kabla ya kulala ndugu zangu, kabla hujalala tia nia. Nia kama alivyosema Imamu Nawawi tulivyozungumza jana, asema ni niyatun jazimatun. Usitie nia ya kubahatisha, tia nia ya kukata ndani ya moyo wako kwamba mimi nataka nisimame usiku saa 9 saa 10, nataka nisimame nifanye ibada. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekuwafikia umesimama, alhamdulillah. Ikiwa usingizi umekushinda hukusimama, basi utaandikiwa thawabu kuwa umesimama umeswali. Kwa hivyo usilale bila ya kutia nia kusimama usiku, na Mwenyezi Mungu akikuwezesha simama uswali. Umeona huwezi, baada salati al-ishai swali kabisa umalize, ukenda ukilala umalize na usingizi. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atujalie tuweze kuyatabikisha haya tunayoyazungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ujalie mchana wetu uwe mchana wa kheri, ajalie asubuhi yetu iwe asubuhi ya baraka, jioni yetu iwe jioni ya baraka. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannama inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.